Kwa nini mtu anapatwa na Ramadhani 10, 20, 100, kwa idadi yoyote ile atakayoipata, lakini kila Ramadhani ikifika anaanza sufuri? Kila Ramadhani inapomjilia anaanza mwanzo kabisa, na alijenga katika Ramadhani iliyopita. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ya gap ile iliyopatikana tuliojiwekea kati yetu ama sisi wenyewe kati ya Ramadhani na ma baada Ramadhani. Sisi ikishaisha Ramadhani, mara nyingi utasikia mtu akwambia wacha tuchukue break, mapumziko. Sasa unajiuliza mapumziko ya nini? Ulikuwa unabeba mawe? Ulikuwa ukibeba magunia? Ulikuwa na uzito gani huo uliokuwa nao mpaka utaka mapumziko? Je, uzito ni kusoma Qur'ani? Uzito ni kuswali usiku? Uzito ni kuleta adhkar? Uzito upi ambao kwamba utaka mapumziko ndani yake? Ikiwa swala ilikuwa ni kitulizo kwa Mtume na masahaba wake, arihna biha ya Bilal wajuilat qurratu aini fi salah, sehemu ambayo kwamba watu walikuwa wanapata utulivu ndani yake, kitu ambacho kwamba watu walikuwa wakihisi ladha ndani yake. Baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wakisema, mimi sisomi Qur'ani mchana wa Ramadhani. Ukisikia hayo unaweza kumkufurisha, ukasema vipi, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, kwa nini aseme maneno kama haya? Lakini ukijua hikma yake, anakwambia kwa sababu nikisoma Qur'ani nahisi kama naramba asali, so naona kama navunja saumu yangu. Angalia watu waliofika daraja za juu. Anasema mimi nikisoma Qur'ani ile ladha ninayosikia maneno ya Mwenyezi Mungu nahisi kama naramba asali, kwa hivyo nahofia sije kawa navunja saumu kwa kuramba asali. Je, sisi tunahisi ladha hiyo? Hatuihisi. Ndio maana tunakuja tunataka mapumziko baada ya Ramadhani.